Halo, hii inafikirisha sana ise. Hapa ni baba yake na Leila tayari amefariki dunia, lakini pia baba yake na Kawina naye amefariki dunia. Kuna kitu ambacho taarifa tulikuwa hatuna, lakini unaambiwa kaka yake pia na Leila amefariki dunia. Na hii ni status ya Leila ambayo alikuwa ameposti hapa na kusomea. Aliandika hivi: tarehe 15 nimemzika baba yangu, leo namzika kaka yangu, Allah anipe wepesi. Hii ni tafsiri ya kwamba Leila amefiwa na kaka yake tena. Na hii ndio status ambayo pia ameposti na picha ya kaka yake, kaposti na picha ya kaka yake na baba yake akaunganisha hapa. Nitaonesha picha ambayo ameiposti yake na ukiangalia yenyewe posta imeandikwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akiwa ameposti baba yake ambaye amefariki tarehe 15 Mei 2026, lakini pia kaka yake amefariki tarehe, nafikiri ni tarehe 18 wamemzika mwaka 2026. Huyo ni Leila Visram ambaye amefiwa na ndugu zake. Sasa kuna maswali ambayo hata mimi nilikuwa najiuliza kama mwanadamu, na nikawaza wanadamu wengine watawaza nini juu ya hili, kwa sababu kuna watu wanafikiria tofauti tofauti sana. Kikubwa mimi nimeshawahi kukutana na majanga na msiba, naelewa kuna muda yakitokea yanatokea mfululizo. Nikasema sasa wengine wale ambao hawajui vitu wanamwazia nini Leila au wanamwazia nini baba Asma. Ipo hivi, nikajaribu kupitia comment za watu, ndipo hapo hisia ikanigusa kweli kweli juu ya kitu ambacho nafikiria. Kuna comment inasema kwamba baba yako amefariki, baba yako amefariki, pia baba yake na Kawina naye amefariki, na pia kaka yako tena kafariki, na wote mnashiriki dunia. Umeona hapo kuna kitu ambacho hakipo sawa, kuna mchezo. Hiyo ni comment ya shabiki mmoja, na ndio kitu ambacho nilikuwa nakiwaza, lakini nikaendelea kusoma comment nyingine. Huyu anamwambia, anaitwa Juma Saguti, akampa pole, akamwambia pole mrembo wa dunia, ila ikitokea umefanikiwa wa bongo hatunaga dogo. Umeona? Lakini utamwambia kwamba inakuwaje umefiwa hivyo, kuna vitu ambavyo haviko sawa, umaarufu na shida kweli. Wameshaanza kumpa lawama, lakini huyu akamwambia Allah ampe ujasiri huyu dada, amjalie subira, hakika viatu vyake havivaliki. Kaka na baba mwezi mmoja, Rabi wajalie wote waliotangulia mbele za haki warehemu. Mwingine anaitwa Shabir Gala Shabir, anasema Mungu atawasamehe madhambi yao yote, atawaweka Janatul Nasib Chauda Masumin azo. Hiki Kiarabu hiki sasa mimi siwezi kusoma. Lakini komenti ni nyingi sana. Leila kafiwa na baba yake, kisha wewe kafiwa na baba, kisha Kawina kafiwa na baba, leo wewe unafiwa na kaka yako, wote mko kwenye dunia. Huyu mwingine tena ameshachanganya, lakini akiwa analaumu hiki kitu ambacho kinaendelea. Kwa nini mmefiwa? Mbona mnafiwa sana? Maana Leila kafiwa na baba yake, Kawina naye na wewe. Chazi huyu anauliza hivyo. Anauliza kwa nini wanafiwa, lakini wengine akasema baba Asma inabidi tukuangalie mara mbili mbili kwa mafanikio ambayo unayapata. Mwingine anasema kwamba baba Asma kuna kitu ambacho unakifanya, unajua siri ya kwa nini ambapo mnafiwa. Mwingine anasema alafu baba Asma anaendelea kuposti tu, tamthilia ya dunia inazidi kuruka, lakini wenzake huku wanafiwa. Kwa hiyo hizo ni comment za wadau, ni nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba wanachukulia tofauti tofauti, japo kuna wengine wanatoa pole, wanaelewa, lakini mimi naelewa kwamba haya yote yanatokea. Kuna muda matatizo yakikuandama yanakuandama moja kwa moja. Mtu anaweza kujiuliza kwamba una gundu duniani, na hapa tunaona kwa Leila kucheza katika tamthilia ya Dunia ni mafanikio makubwa sana kwa upande wake yeye, na tumeona hivi karibuni amekuwa akitazamwa na watu wengi sana, na alikuwa ni mmoja kati ambao watu wanaovutia tamthilia ya Dunia. Tunaona mic zikawa nyingi zinamsogelea, ishara ya kwamba ameshakuwa star. Tunaona mama yake alishafanywa interview, nafikiri kitu kama hicho. Mama yake sijui ni nani, lakini ndugu zake wa karibu pia wameshafanya interview, hii ikiashiria kwamba tayari wameshaanza kuwa famous. Lakini wanaambia kwamba umaarufu na malipo yake. Sasa ndo watu wanaamini kwamba pengine labda ndo malipo ya umaarufu ambayo amekuwa akiyapata hivi au kuna nini. Kwa Leila watu wameshaona kwamba pengine ni ndo analipa bili ya umaarufu hiyo. Umeshakuwa maarufu unampoteza baba yako, umeshakuwa maarufu sasa hivi unampoteza mama yako. Vipi kwa wale ndugu ambao walikuwa wanakutazama tofauti kwamba umeingia katika tasnia ambayo imejaa skendo nyingi sana, ukishakuwa msanii wanaamini kwamba Mafanikio yanakuwa si ya kawaida. Pengine wewe ni Freemason, pengine labda umewachukua labda kwa njia za kishirikina ili uweze kupata mafanikio. Kwa nini imekuwa mafanikio ya haraka hivi Leila? Kwa nini Kawina na wewe pia umefiwa na baba yako? Kwa nini imekuwa hivi na kwa sababu unacheza mchezo huu hivi? Kwa hiyo kuna maswali ambayo ya watu wanajiuliza ambayo si nini wanakuwa wanashindwa kufikiria nyuma ya pazia. Kwani wao wameshafiwa na watu wao wapendwa mara ngapi? Na walivyofiwa, kwani wao ndio waliwachukua labda kafara? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kibinadamu, maisha ambayo tunaishi kila siku inatokea, lakini wakishaamua kukutengenezea skendo wanadamu ni vinavyokuwa. Kwa hiyo Leila namuelewa sana, anapitia changamoto kwa muda huu kwa sababu amefiwa na ndugu, amefiwa na watu wawili wa karibu, kwa maana ya kwamba baba yake mzazi pamoja na kaka yake. Wakati huo Kawina naye amefiwa na baba yake. Mtu ambaye pia mwingine anaweza kapokea mzigo wa lawama na skendo zaidi za kumchafua ni Baba Asma ambaye ni mmiliki na ni director wa tamthilia ya Dunia kwa sasa, ambaye yeye ndo anapokea baadhi ya lawama, lakini najua ni msanii mzoefu, anashajua kitu cha kufanya, anaziba masikio. Yeye anapandisha tamthilia ya Dunia sasa hivi. Ukiangalia ni leo ni tarehe kitu kama 20 au 19, leo tarehe 19, leo tarehe 19 amepandisha series ya Dunia episode ya 24, ingalia kuwa Leila na Kawina hawapo, kwamba na wamepata majanga, na tunaona katika peji yake hakuna alichokiposti juu ya msiba wa watu hao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu wanauliza, mbona Baba Asma ni kama hajajali ili tukio lilivyotokea, mbona kama hivi anaendelea kuachia series kama kawaida, kwamba hakuna ile kuguswa na nini. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi zaidi juu ya misiba hii ya hivi karibuni ya ndugu hawa wawili Kawina pamoja na Leila ambao wamefiwa na ndugu zao. Ni yapi maoni yako wewe kama mdau wa filamu, mdau wa tamthilia na mtazamaji wa Regeme Film? Tuandikie kwenye comment. Mimi ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.